Maadui walikuwa wamepanga vile wangemaliza maisha ya Mordekai. Walipanga ile style wangemuua nayo ambayo ilikuwa ni kumweka kwa msalaba na kumsulubisha ili kumwaibisha watu wote waone. Namba 2, walikuwa wamepanga mpaka time, mpaka day, siku, na mpaka walikuwa wameanza kusherehekea na walikuwa wameanza kula party, kuenjoy, kwa sababu hao ni maadui na walijua kwamba wamemaliza mtumishi wa Mungu Mordekai. Mordekai on the other hand, yeye alijua ile shida alikuwa naye, na maandiko matakatifu yanasema Mordekai alitafuta Esther na akaambia Esther, wewe mwenyewe hawatakubakisha, watakumaliza pia wewe Esther. Kwa hivyo tuungane, tuombe pamoja. Esther akawaambia, endeni mwambie Wayahudi wote waniombee siku 3, tufunge na kuomba for 3 days. Na tukifunga na kuomba 3 days, tutaenda pahali hatungestahili kuwa na tutaona mfalme na tutaokolewa maishani. Look at this, mtu wa Mungu. Hao ni watu ambaye walikuwa destiny yao ilikuwa imekuwa declared ya kwamba watamalizwa, na mambo yalikuwa yameshapangwa na wenye walipanga walikuwa na nguvu kuwaliko wao, lakini hawakukimbia kwa waganga, hawakukimbia kina Mordekai, hawakukimbia kwa watu, hawakukimbia kufanya vituko. Waliingia wakasema, for 3 days tutaenda mbele za Bwana na tunanena mbele za Bwana na Mungu atalete suluhisho. Let me tell you something, walipoomba 3 days, hata kama sheria ya miaka na mikaka ilikuwa imesema ya kwamba hawangeingia ndani, waliingia ndani ya ile hekalu kupitia Esther, na maandiko yanasema ya kwamba everything ilikuwa overturned. Yule ambaye alikuwa amesema ataweka Mordekai kwa msalaba na ile farasi yake ambaye alikuwa ametayarisha kwenda kucelebrate nayo, hiyo hiyo ndio Mordekai alipanda, na hapo hapo pahali yeye alikuwa anataka kuweka Mordekai, yeye aliingia pale. Leo hii nataka kukuambia hivi, Mungu aingilie kati katika maisha yako, kile adui anapanga kukufanyia imfanyikie yeye katika jina la Yesu. Amepanga kushika watoto, amepanga kushika kipawa chako, amepanga ukarudi kwa umaskini, na imrudie yeye katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba ataandaa meza machoni pa watesi wetu, maadui zetu wataona wakati Mungu atakuwa anafanya. Niko hapa leo katika maombi haya nikikuencourage mtu wa Mungu tu, niko hapa tu kukuencourage ya kwamba usiconcentrate sana na matisho ya shetani, maana ukiconcentrate na matisho, shetani anaweza kukutisha sana, na anajua hiyo mambo ya kutisha sana sana sana. Kuna watu wengi ambaye wamepoteza vipawa na wamepoteza neema kwa sababu ya kuogopa, the fear of unknown. Break away from the fear of unknown, kwa sababu aliyeanzisha kazi nzuri ndani ya maisha yako ataenda kuitimiliza. Watapanga mpaka siku, watapanga mpaka time ya kukumaliza, lakini ukiwa mwerevu ukae ndani ya Bwana, Mungu anaenda kuovatana. Na hiyo ndio nakuombea siku ya leo. Nafunika watoto wako na damu ya Yesu, na kuombea wewe kwa damu ya Yesu kapate kushinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usibabaike. Esther na Mordekai hawakufikiria venye wangeenda kuvunjiwa nyungu, hawakufikiria venye wangeenda, walienda 3 days of fasting. Niko hapa mlimani kukuombea na nataka kushikana na hiyo imani. Popote wamesema watafunga mlango yako, iwafungie wao na watoto wao kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye amepanga ya kwamba atamaliza kipawa yako ama atasimama haribu kile Mungu ameanzisha ndani yako, aende na muachage kuhurumia maadui, my friend. Wacha kuhurumia adui, declare those things, let it happen to them, kwa sababu wakipata nafasi, one thing you should know, wakati adui atapata nafasi ya kukumaliza, apangangi venye atakupembeleza. Sasa wewe wacha pia kupembeleza adui, ingia ndani ya Mungu. Maombi yanaweza badilisha, maombi yanabadilisha vitu ambavyo masheria ambayo imewekwa miaka mingi. Pengine kwa boma yenu imewekwa sheria ya kwamba hamtaiolewa, pengine kwa boma yenu kuliwekwa sheria ya kwamba hamtaifaulu, pengine kwa boma yenu imewekwa sheria na mkuu wa anga wa boma yenu amesimama pale. Katika maombi haya, naomba mimi na wewe tukisimama pamoja, tutaingia katika hiyo hekalu na kusikia na kusema your deliverance na kunena ufunguliwe na utafunguliwa katika jina la Yesu. Niko hapa tu kudeclare katika maombi haya, naomba katika hii fasting, yeye Mungu aliye hai, yeye Mungu aliyeanzisha kazi nzuri ndani yako, hata kubali aibu, hata kubali aibu. Nasikia tu sauti yangu inaniambia, kuna sauti inaniambia tu ndani ya roho yangu, ambia watu wangu nitapigana hizo vita ambayo wanapigana. Ambia watu wangu nitafungua milango zile zimefungika. Leo hii niko hapa tu kudeclare na wewe, it is going to be okay.
Nilikwambia wacha mambo ya religion, sijui ni dini gani ndio mzuri, dini gani ndio mbaya. Wachana na hizo mambo, anza kutafuta Mungu, enda katika maombi, enda katika maombi ya kufunga. Hizo vitu ambazo unasema ni Mungu, ni ngumu, hayo mambo ambayo unasema haiwezekani, ushaingia katika ibada, ushaifanyia ibada hayo mambo, ushaijitenga na ulimwengu na ukaenda kutafuta Mungu, ukamwambia Baba, nimekuja kufanya ibada kwa sababu ya haya mambo. Basi usimlaumu kama hajafanya, maana haujamuengage kwa hiyo level. Mordekai na huyu mtoto wao Esther hawakucheza games, hawakujali ni nini endelea, they took the risk na wakaenda mbele, wakaingia kwa hiyo nyumba na wakadeclare uhuru wao. Leo hii mimi nakwambia, ukiacha mchezo utatoka katika hizo limitation. Ukiacha mchezo utatoka katika hiyo anga mbaya. Ukiacha mchezo utafunguliwa na uolewe na uoe. Ukiacha mchezo, ukiacha kucheza, wacha hii mambo ndogo ndogo, anza safari ya kutafuta Mungu. Anza safari ya kutafuta Bwana anasema nini ndani ya maisha yako. It is possible. Nami naomba na wewe, namwamini Mungu na wewe sana, na ninajua kwamba Mungu anaenda kufungua milango. So mimi nakuombea, niko hapa tu kudeclare, na ninajua kwamba things are going to be okay in your life. Kama uko na prayer item yoyote, kama uko na prayer request yoyote, nitumie nikapate kuomba na wewe hapa mlimani, nikapate kukuitishia neema hiyo mbele za Bwana. Amen. Mungu akubariki sana. Na by the way, mimi ni Mkristo, usione ati oh nini nini hiyo kitu unafikiria. Hapana, mimi ni Mkristo. Sawa sawa. God bless you.